It's weekend, karibu kwenye News Basement. Tunaianza weekend hapa hapa kwenye Basement siku ya leo. Nikukaribishe sana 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 popote ambapo unatutazama siku ya leo. Nina story ambazo nimekuandalia, sio story ngumu kwa sababu tunajua tuko kwenye weekend, so tuna relax. Lakini pia Tei atakuja hapa na leo atakuja na mtu, nimemwambia kabisa Tei bwana, tunataka leo ufanye na mtu fulani ili watuletee vitu vizuri zaidi. So stay tuned, stay with us mpaka mwisho wa show. Mimi naitwa Fabi. Welcome back. Cha kwanza ninachotamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa ambaye utakuwa unapata story hizi kila siku. Bila kusahau unaweza ukalike, ukashare, ukacomment story zote ambazo unaziona hapa. Share na marafiki zako pia na wenyewe wapate kuenjoy story hizi kila siku. Story ya kwanza tunaanzia huko Kenya ambapo bwana kuna habari ya kusikitisha baada ya jamaa mmoja kufariki akiwa anafanya mapenzi au anashiriki tendo la ndoa na mpenzi wake. Sasa ilikuwaje bwana? Jamaa huyu alikuwa yuko na mpenzi wake chumbani na ana miaka 44 tu. Kwa hiyo sio mtu mzee kiasi hicho tuseme labda kuna uzee au nini ambao ulihusika. Hapana, sio mtu mzee sana. Anaitwa Frederick Kialo. Tunavyozungumza sasa hivi mipango ya mazishi inafanyika kwa sababu jana akiwa na mpenzi wake akiwa katika tendo na nini, ghafla akawa kama anaanza kuhema, kupata shida ya kupumua. Kwa hiyo kwenye kupata shida ya kupumua, basi mwanamke akaanza kushangaa, hey, what's happening? Wanazunguka huku na kule kutafuta msaada. Mwanamke akatoka kuomba msaada watu kumpeleka hospitali, jamaa akazirai. Kuzirai mpaka alipofika hospitali, basi akaambiwa jamaa amefariki. Inasemekana sio kisa cha kwanza kutokea huko Kenya, lakini mpaka sasa bado pia madaktari hawajasema nini kinaweza kuwa sababu. Kuna watu ambao niliwahi kuwasikia katika story nyingine ambayo ilikuwa imepita kwamba mtu mmoja naye ilitokeaga hivi kwa sababu alitumia dawa za kuongeza nguvu. Sasa naona unaweza ukaniambia labda unawaza nini kuhusu hii. Hii bado hatujaweza kujua madaktari wanasema nini sababu ya iliyompelekea yeye kuweza kufariki, lakini ndio hivyo amefariki katika hospitali inayoitwa Mama Lucy iliyopo kule Kenya. Kwa hiyo wanaendelea na mipango ya mazishi. Unaweza ukanipa mchango wako, maoni yako. Wewe unawaza nini au unafikiria nini katika story kama hii na nini ambayo inaweza kuwa sababu? Story ya pili tunaelekea mpaka kule Nigeria ambako imetokea tukio lingine la kusikitisha lakini pia la kuchekesha. Baada ya mmoja wa wafanyakazi wa bosi mmoja mkubwa ambaye alikuwa na mifugo yake mingi kumkamata akiwa ameiba kuku zake. Sasa tajiri huyu anasema bwana alikuwa anakaa na anashangaa jinsi siku zinavyoenda ndivyo mifugo inavyopungua na maongezeko. Yani ameshazoea kwamba kuna mayai mengi ya kuku ambayo yanatoka, kuna kuku wengi wanazaliana kila siku wanaongezeka, lakini ikawa ni kinyume kwao katika ile biashara. Kwa hiyo wakaanza kufanya uchunguzi kwamba ni nini ambacho huwa kinaendelea kila siku. Kama unavyomuona huyo jamaa hapo aliyebeba kuku ndio ambaye amekamatwa na alikuwa ana kuku zaidi ya 250. Kwa hiyo jinsi siku zinavyoenda, kwa sababu kuku zinapungua, huyu jamaa aliyeiba anaitwa Bamidele. Mfanyakazi mwenzake akamwambia bosi kwamba tunahisi kwamba kuna mtu ambaye anakuja na kuiba kuku usiku. Kwa hiyo ni nani? Tumwekee mitego. Basi wakamwekea mitego na wakamkamata ambaye alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wake. Kilichonisikitisha ni kwamba ni sehemu ambayo kijana huyu alikuwa akifanya kazi na kila siku anapata mlo wake au mshahara wa kila siku kuendesha maisha yake pale. Yaani kwamba wewe unafanya mahali kazi na ndipo ambapo unaingiza kipato cha kila siku, lakini una uwezo wa kuiba sehemu hiyo hiyo ambayo unaingiza kipato. Hakuwa anawaza kama labda kungekuwa kuna kukamatwa na ingekuwaje. As you see, yuko polisi na analia kwa sababu anajutia yale ambayo tayari ameshafanya, lakini ameshaiba kuku nyingi sana sana kutoka kwa huyu bosi wake. Hebu nipe na wewe mchango wako na mawazo yako, wewe unaonaje? Lakini niseme tu na vijana, kama kuna mahali ambapo unafanya kazi na unaingiza kipato, chunga ile kazi, linda kipato chako, usitukane wahenga na uzazi ungalipo. As long as kwamba unataka kuishi, unataka maisha yaendelee, basi chunga sehemu yako ya kazi, chukulia ile kazi kama ni ya kwako, fanya kwa nguvu. Alafu mimi naamini kwenye mafanikio ya mtu anapofanya kazi sana kwa nguvu. Welcome back, na sasa hivi nataka nimlete Tei kwako, lakini nimemwambia Tei kwamba leo ninataka awe yeye pamoja na Master kwa Kwa sababu tunafahamu hii ni weekend na as tunaenda kwenye weekend tunatamani tujue kuna game gani kubwa za kimataifa ambazo tunaweza tukaangalia na kuenjoy katika weekend hii. Tei na Master, karibuni sana, mniambie game gani kubwa ambazo tunaweza tukazifuatilia katika weekend hii.
Basi sawa ndugu yangu Upendo. Sasa kuelekea weekend kwenye upande wa michezo kimataifa zaidi, leo niko na ndugu yangu Master Tindwa, mmoja kati ya wachambuzi kutoka Clouds Media au kutoka Alasiri ya Clouds TV. Leo yeye anatuambia kuhusiana na game ambazo tutakwenda kucheki weekend hii. Master, ni game za aina gani ambazo tutazicheki weekend hii?
Weekend hii game kubwa kabisa ni fainali ya UEFA Champions League ambayo itafanyika pale katika jiji la Porto kule Ureno. Mabingwa wa soka nchini England, nazungumzia Manchester City dhidi ya Chelsea. Wote hawa wanatoka London, I mean wote hawa wanatoka Uingereza. Kwa hiyo fainali hii imepelekwa kule sababu mara ya kwanza ilipangwa kufanyika Uturuki, lakini kutokana na hii hali ya corona imepelekwa kule Ureno. Ni fainali ambayo ya kutazamwa sana weekend hii sababu kwanza timu zote zinatoka katika nchi moja, wanashiriki ligi moja na FA moja. Lakini lingine katika siku za karibuni timu hizi zilikutana, mchezo mmoja katika ligi kuu ya kandanda pale England, Chelsea alichomoza na ushindi, lakini mchezo mwingine wa nusu finali ya kombe la FA pia Chelsea alichomoza na ushindi. Pep Guardiola amebeba kombe hili mara mbili, lakini akiwa na klabu ya Barcelona, na baada ya kutoka Barcelona alikwenda Bayern Munchen, hajafanya makubwa sana katika Champions League, na ujio wa Manchester City amechukua domestic cups zote lakini kasoro Champions League. Kwa hiyo mchezo huu anahitaji kupata matokeo ili mradi aweze kuweka kitu alama katika karia yake ya ukocha. Kwa upande wa Chelsea wamebeba mara moja kombe hili msimu mwaka 2012. Tangia hapo hawajafanya vizuri. Tobo pekee la Chelsea kuonekana kwamba wamefanya vizuri katika miaka hii ni kubeba UEFA Champions League. Kocha Thomas Tuchel tangia aje ndani ya Chelsea amefanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo na hakika mchezo huu hautokuwa mchezo wa upande mmoja, utakuwa mchezo vuta ni kuvute, lakini kila mmoja aking'ang'ania apate matokeo. Mwisho wa siku kombe litakwenda wapi? London kwa Chelsea ama Manchester kwa Manchester City? Ni swala la kusubiri, muda utaongea hapo kesho Jumamosi saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Dragao Stadium. Nazungumzia uwanja huu unaomilikiwa na FC Porto. Patachimbika Chelsea dhidi ya Manchester City katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sio sehemu ya kukosa kuangalia ama kufuatilia mchezo huu ili upate matokeo, nani atatoa ubingwa, Tuchel ama Guardiola.
Basi sawa ndugu yangu Master Tindwa, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media. Pita hapo uwe wa kwanza kucheki kile chochote ambacho kimetokea, kiwe cha kiburudani, cha kisiasa, cha kijamii kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mimi naitwa Tei, hii ni News Basement.
Alright, shukrani sana Master, lakini pia shukrani sana Tei kwa kutuletea habari hizi za sport kwa siku ya leo weekend hii. Niwatakieni pia na nyinyi weekend njema. I hope mtakuwa na weekend nzuri kabisa. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera ambaye amesimama hapo kila siku kuhakikisha hichi kitu kinaenda ipasavyo. Shukrani pia kwako ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa show. Mimi naitwa Favi, tukutane Jumatatu.